Natumaini buheri wa afya mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Nipo na SIMBAURANGA, mchambuzi tajiri. Tunaangazia tathmini ya ligi kuu Tanzania bara ambayo imesimama kupisha michezo ya kufuzu AFCON, ambapo timu ya Tanzania Taifa Stars itaenda kukipiga dhidi ya DRC Congo kwa ajili ya kufuzu AFCON ambayo itafanyika 2025 kule nchini Morocco. Tuko naye hapa tunaangazia tathmini ya mwendelezo wa ligi ambapo jana tuna mchezo wa Simba ambapo umeleta gumzo kubwa kwa kile ambacho kilitokea. Wengi hawakutarajia, baadhi ya mashabiki, lakini tuko na SIMBAURANGA ataeleza ni namna gani ambavyo anaiona ligi yetu, ugumu wake, kitu gani ambacho kinaweza kukizungumza hapa. Naam, SIMBAURANGA, habari mzee wangu?
Salama.
Hali ya hewa naona leo, kwanza hali ya hewa mzee wangu ni kama inatufanya tuvae makoti. Nashangaa wewe umepiga shati kavukavu.
Ni kutokana na mazoezi. Unajua mimi ni mtu wa mazoezi eh? Na kipindi nacheza mpira nilikuwa nacheza nafasi ya ushambuliaji, na ndio maana ukipita maeneo yangu ambayo wananijua kule wanapenda kuniita striker force.
Kwa watu wa mazoezi masweta kuvaa ni shida.
Striker force, Matumbi yale kule mjini
Watu wa mazoezi kuvaa masweta ni afya
Ni hali ambayo ushazoea, maanake tofauti na wewe ambaye umekuwa muda wote unasikia baridi. Mimi naona hali kawaida tu.
kawaida.
Maanake ni mtu wa mazoezi afu nipo fiti, nipo fiti.
Lakini wanaoongozaga ligi hali hii wanaizoea sana. Wakikaa juu ya pale ya msimamo.
Ndio mara nyingi ambao nakaa juu kwenye msimamo ambao anakuwa hajazoea katika hali kama ile, ndio unasikia baridi.
Inabidi wavae masweta.
Tutamsikia sasa hivi msemaji wa Singida Black Stars, Hussein Masanza anakuambia baridi kali juu kule kileleni. Kwa hiyo unakuta Singida mara nyingi wamekuwa watu watatu, wanne. Kwa hiyo akipata nafasi ya kwanza kule unaona kuna hali ya baridi, anakuambia baridi kali, lakini tofauti na Simba ama Yanga wakikaa kule ni kama washazoea kukaa katika mazingira ya kukaa nafasi ya kwanza ama ya pili.
Kwa leo wewe unaondoka kama Simba na Yanga.
Ya, maanake ni mazoea kwangu, nipo fiti.
Zoea. Mimi naondoka kama Singida Big Black Star.
Singida nitakuonea labda nikupe kama Ken Gold au Pamba Jiji.
Au Pamba. Basi twende moja kwa moja tuanze kwa mchezo wa Simba ambao ndio wengi wanatamani kusikia hasa kwa kile ambacho kimetokea. Pengine tuanze. Ishu kubwa jana ilikuwa wapi kwa Simba kupata sare dhidi ya Coastal Union, wakianza na mapema, wakianza na ushindi wa goli 2, lakini kipindi cha pili wanakuja kuruhusu magoli mawili, wanakutoka sare ya bao 2-2. Kwanza Simba walifeli wapi?
Nafikiri kubwa ukiangalia Simba kwa mechi ya jana ni kama mechi ambayo walikuwa wameimaliza mechi kabla ya mechi kumalizika. Yaani kwamba wameimaliza mechi kabla ya mechi kumalizika mara baada ya kupata uongozi wa magoli 2-0. Maana mpaka dakika 45 walikuwa tayari wanaongoza magoli 2-0. Kwa hiyo waliamini kwamba mechi imemalizika. Na ndio maana kuna muda mwalimu kama akawa na timu ikawa iko chini zaidi, wakawafanya mabadiliko. Deborah alitoka Fernandez katika mechi ya jana, akaingia pale Fabrice Ngoma, kiungo akawa Ngoma, akawa na Augustine Okejepha. Pacha ambao ukiangalia ni kama hawajazoeana, maanake hawajawahi kucheza pamoja. Ndio jana umeona mara kwanza viungo wa chini wa Simba 6 na 8 anacheza Ngoma na Augustine Okejepha. Tumezoea mara nyingi Deborah amekuwa na change na watu wengine. Ndio Deborah alianza mechi ya kwanza jana. Deborah alianza yeye na Augustine Okejepha, lakini baadaye Deborah akatoka kaingia Ngoma, kwa Ngoma na Okejepha. Na uliona hata magoli ambayo yamefungwa unaona ni muundo mbovu wa uzuiaji. Goli la kwanza anafunga Abdalla Hassan kwa shuti la mbali. Unajiuliza namba 6 alikuwa wapi? Maana ndio kazi ambayo anatakiwa namba 6 ifanye. Lakini ana receive mpira, anajiandaa, ana shoot pasipo mtu yote kuja kumhalas. Maana pengine namba 6 angekuwa katika eneo lake husika, angeenda pale kumdisturb na kumhalas, na pengine angepiga shoot ambalo lingeenda nje, ama tange kuwa na uoga kupiga shoot kama. Lakini alijiandaa akapiga shuti la maana akaenda akafunga. Maanake ni kosa ambalo katika muundo wa kuzuia na hasa namba 6 kuwa katika eneo lake sahihi, na ndio maana akawa huru kwenye shimo pale Abdalla Hassan. Goli la pili unaona jinsi ambavyo alifanya makosa Musa Kamara. Na makosa kama ambayo aliyafanya, kama angekuwa na umakini Maabadi pengine angefunga goli kama lile. Maana kuna scenario moja itokea, Maabadi alimuona kipa katokea akachop, lakini sivyo bahati mpira ukatoka nje. Akaingia baadaye Hermes Malonga. Huyu Malonga ambaye ni mfungaji goli la pili alianzia benchi. Kwa faida ya msikilizaji kwamba huyu ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa na Ihefu msimu uliopita ambao sasa hivi ni Singida Black Stars na amejiunga na Coastal Union, na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kuweza kucheza katika maeneo yote, aidha kama winga ama kama beki wa pembeni. Kwa hiyo mwalimu alivyomuingiza kipindi cha pili wakati wakiwa nyuma kwa magoli mawili, kuna kitu ambacho alimwambia, alimpa maelekezo Joseph Lazaro kwamba inaonekana makipa wengi kipa wa Simba amekuwa na tabia kutoka mara kwa mara nje ya goli lake, na ile akaenda kutumia chance kama ile. Ndio maana uliangalia goli la pili la kusawazisha la Coastal Union linafungwa, ni pasi moja iliyopigwa kutoka kwa golikipa Ley Matampi, mpira mrefu ambao ulivushwa ukagonga kichwa ukamkuta mfungaji wa goli Ernest Malonga kaenda kafunga. Kwa hiyo ni pasi moja ya pili goli. Maanake aligundua udhaifu wa kipa wa kupenda kutoka mara kwa mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho alifanya hivyo. Ndio maana makipa ambao wamekuwa na tabia kutoka kuungana na faida na hasara. Hata Djigui Diarra amekuwa na tabia kutoka, sio? Na kuna kipindi alifungwa goli kama hilo na Abdallah Seif Karihe. Kipindi Yanga anacheza na Mtibwa Sugar kama unakumbuka. Ukipitia katika rekodi mbalimbali msimu uliopita, Mtibwa kupitia kwa Karihe alifunga goli la mbali mara baada ya kuona Diarra ametoka. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu Joseph Lazaro utampongeza kwa jinsi ambavyo alivyo react mara baada ya kuwa nyuma kwa magoli 2-0.
Pengine hichi kinaweza kikachagizwa na matokeo ambayo yalikuwa yanatokea nyuma. Simba ni kama ilikuwa tayari imesha kama inajipata hivi kwa namna ambavyo matokeo yalikuwa wakiyapata magoli mengi kwenye michezo. Lakini jana wameanza kupata vizuri kweli magoli mawili. Mwisho wa siku wakaja wakaruhusu. Hii kinaweza ikachagizwa na kujiamini kupitiliza.
Kwanza inampa mwalimu somo, manake mechi ijayo Fadlu Davids anakwenda kukutana na Yanga katika dabi tarehe 19 mwezi wa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa. Inampa somo jinsi gani kwamba yeye kikosi chake kitu gani ambacho anatakiwa hapa acheze. Tumeona kwa upande wa Simba toka mwanzo wa kikosi first level kama unaona ni ya kwake Deborah Fernandez na Yusuf Kagoma. Isivyo bahati Kagoma alipata majeraha, ndio maana hajacheza hizi mechi. Na ndio maana akawa anatumia kina Ngoma, kina Okejepha katikati pale. Lakini inawezekana kwa baadaye kama Ngoma Kagoma akipona, inawezekana akapata majibu sahihi kwamba namba 6 na namba 8 inabidi niwatumie Ngoma, niwatumie Yusuf Kagoma na Deborah Fernandez. Alifanya hivi katika mechi ya kiushindani dhidi ya Al Tripoli ya Libya na akapata majibu. Na ndio maana inawezekana hii wanavyofanya hivi kina Okejepha anapewa nafasi, lakini waonyeshe kile kitu ambacho mwalimu anakitaka, inaweza kumrahisishia kazi Yusuf Kagoma ambaye ana majeraha na pengine akipona akarejea katika nafasi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu inaanza kumpa somo na kumpa sasa hapo katikati akae nani na nani. Lakini pili ni jinsi ambavyo kwa upande wa nidhamu ya kiulinzi. Maanake ukiwa namba 6 lazima ucheze katika nidhamu ya kiulinzi. Wanasema ile tactical discipline uwe nayo. Kitu ambacho kwa upande wa Kagoma amekuwa nayo. Sasa kwa jana ukiangalia wakati anafunga goli Abdallah Hassan, goli la kwanza kwa upande wa Coastal Union, goli la mbali, alikosekana namba 6 na alikosa nidhamu ya kiulinzi, ndio maana katika eneo lake hakuwepo. Na ndio maana yule Abdallah Hassan akawa huru, akageuka, akajiandaa na akashoot kutokea mbali. Maanake hamna mtu ambaye alimharasi. Pengine baadaye labda winga Kibu angetokea kumharasi, lakini kwa mbali. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa kipa, kwa kocha Fadlu anakwenda kupata funzo kabla ya mechi ya dabi. Na ni mechi ambayo kwa Simba toka ligi imeanza ndio mechi ya kwanza anaruhusu magoli mengi tena mawili. Maanake Simba toka wameanza mashindano yao yote, toka pre-season, toka mechi ya kimashindano ngao ya jamii, ligi ya mabingwa, ligi kuu, Simba alikuwa hajawahi kuruhusu magoli zaidi ya mawili. Yaani kafungwa sana goli moja. Alifungwa na Yanga 1-0, ni moja hilo. Katika mechi za kirafiki kule pre-season Misri alikuwa anashinda 2-1, karuhusu goli moja. Mechi ya Al Tripoli kashinda 3-1, karuhusu goli moja. Yaani ni goli moja tu hivyo hivyo. Sare ya 1-1 na Al Hilal ya Sudan karuhusu goli moja. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza anaruhusu magoli mengi, magoli mawili. Manake mwalimu nafikiri kuna kitu ambacho atakipata kabla ya mechi hiyo. Manake Simba kabla ya mechi ya jana alikuwa ana clean sheet, anakuwa hajaruhusu goli. Manake mpaka sasa hivi Simba sasa ameruhusu magoli mawili katika ligi na magoli ya kufunga ukiangalia mpaka sasa hivi amefunga magoli 12. Manake mpaka sasa hivi Simba ana magoli 12. Manake jana kafunga magoli mawili. Kwa hiyo goli 12 ya kufunga, ameruhusu magoli mawili. Nafikiri kuna kazi ambayo atakayofanya kazi katika eneo la kiungo na hasa namba 6 pale ambalo amekuwa na struggle nalo mpaka sasa.
Tume Kuona jambo hili la kupata magoli mawili, yani timu ya timu ndogo kupata magoli kwenye Simba na Yanga, haya ni vitu viwili ambavyo ni vitu ambavyo kutokea inakuwa ni nadra sana. Yani Simba na Yanga wakishaanza kukutangulia magoli mawili ni kama watu huwa wanakata tamaa tu kwa kile ambacho kitakachokuwa kikiendelea. Lakini jana tunaona Coast amekuja akarudisha goli hizi. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba tayari ligi yetu ni ngumu kiasi gani.
Ligi ni ngumu na ugumu wa ligi unatokana na maandalizi ya timu na hawa wawekezaji ambao wamewekeza katika ligi. Unazungumzia mwenye haki ya matangazo Azam Media. Ukija kwa upande wa haki za redio TBC wamewekeza nguvu katika ligi hiyo, sponsors mbalimbali katika ligi hiyo NBC, na ndio maana unaweza kuona sasa hivi timu nyingi zimekuwa zile shida ambazo zimekuwa wanalialia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ule ushindani unaonekana. Unaweza kuona jinsi ambavyo sasa hivi mtu kama timu kama Tabora United wanasajili nyota kutoka sehemu mbalimbali, Makambo yuko Tabora United. Unazungumzia Yacouba Songne yuko Tabora United. Nyota kutoka ASEC Mimosas Anthony Trabitra yupo na ASEC Mimosas. Inakuwa ni nadra. Ibrahim Imoro nyota bora kabisa katika mbavu ya pembeni alikuwa na Al Hilal ya Sudan, safari yuko na Singida Black Stars. Ukienda pale KMC wana nyota kutoka Cameroon. Yaani ni ligi ambayo ukiangalia sasa hivi imesheheni nyota mbalimbali, maana yake ni ushindani umekuwa mkubwa sana. Ndio maana mpaka sasa ukiangalia katika ligi hii Pamba licha ya ubora ambao wamekuwa nao Pamba Jiji, nyota wengi wa kigeni ambao wanao akina Paulin Kasindi, John Ben na Kibinge, lakini bado mpaka sasa hivi Pamba hawajashinda mechi yote katika ligi. Je, katika ligi yetu mpaka sasa hivi ni Pamba peke yake ndio ambayo haijashinda mchezo wote. Yaani katika eneo la winning pale W kwenye msimamo wa ligi yeye ana sifuri, hiyo D draw kwenye winning W katika msimamo wa ligi ana sifuri, maana hajashinda mechi yoyote. Jana tumeona kwa upande wa Ken Gold amepata ushindi wa kwanza katika ligi akimfunga JKT Tanzania. Maanake ndio timu pekee ambayo imepata ushindi wenyewe vile vile na nyingine zote. Kwa hiyo timu pekee ambayo haijashinda mechi yote katika ligi ni Pamba Jiji, ndio ambayo mpaka muda huu tunavyozungumza inashika mkia katika ligi. Wana alama 4. Maanake ni ligi, ugumu wa ligi ambao uko pale. Lakini angalia jinsi ambavyo hizi timu ushindani wake. Mechi ya Yanga na Ken Gold ni mechi ambayo kabla ya mechi watu wengi waliamini kwamba Yanga anakwenda kushinda magoli mengi. Kutokana kwamba hii timu ni mpya katika ligi, ilikuwa imefunga mechi 5 mfululizo. Yaani Pamba ile Ken Gold wakati wanakwenda kucheza na Pamba tayari mechi 4 wamepoteza mfululizo. Wanapigwa nyumbani, ugenini, mechi 4 mfululizo, alafu wanakutana na Yanga mechi ya 5. Watu wakaamini kwamba hii Yanga itakwenda kushinda magoli mengi, ukizingatia kwamba mechi ya kwanza walifungwa magoli 3-1 na Singida Black Stars, lakini mpira ulivyokuwa mgumu na ligi ilivyokuwa ngumu, Yanga amestruggle kashinda 1-0 kwa tabu, lakini na hata uliona kuna kipindi Albert Lukindo alitarajia kupata goli ndio likatambaa kwenye chaki pale papa alikuingia. Maanake ligi ni ngumu na timu ambayo ni ya chini kabisa. Maanake Ken Gold sasa hivi inashika nafasi ya 15, nafasi ya pili kutoka chini. Angalia mechi ya KMC na Yanga ambayo msimu uliopita Yanga alishinda magoli 5-0. Hiyo imekuwa ni ngumu. Ya Coastal Union toka ligi imeanza, Coastal unaweza kuona ni timu ambayo ilikuwa ina struggle. Walipoteza, walifungwa mechi hivi za hivi karibuni, walipata ushindi mbele ya Pamba Jiji, lakini mwenendo wao sio mzuri. Na wengi waliamini kwamba mechi ya jana Simba akiwa mwenyeji katika uwanja wa KMC Complex angepata sheheni ya magoli au ya mabao, lakini ikawa tofauti na Coastal anatoka nyuma goli 2-0 anakwenda kusawazisha. Maana yake ni ligi ambayo inakupa picha kwamba lazima upambane ili upate ushindi mzuri. Kwa nafikiri utashuhudia mengi katika ligi hii, ubora lakini na ugumu wa mechi, lazima ushinde kwa jitihada, juhudi, na ndio maana mpaka sasa hivi katika ligi hii anayeongoza ligi ni Singida Black Stars, ana alama 16. Kabla ya mechi ya jana nafasi ya pili ilikuwa ni Fountain, ndio mara baada ya sare ya Simba ndio Simba iko nafasi ya pili alama 13, lakini Singida alama 16 nafasi ya kwanza. Maanake ni ligi ambayo inakupa nafasi ama ugumu wa mechi. Azam FC mpaka sasa hivi wamefungwa na Simba, sio? Lakini kuna mechi ambayo wamedondosha alama 2 dhidi ya JKT Tanzania. Watu wanategemea hizi timu kubwa tatu, Azam, Simba, Yanga, pengine watafungana wenyewe kwa wenyewe, lakini Azam kadondosha alama kwa JKT, Simba kadondosha alama kwa Coastal, hizo timu za mid table. Yanga mwenyewe chupu chupu na King Gold. Kwa hiyo ligi ni ngumu.
Jana ambavyo baada ya mechi msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema ni kwamba bado anaitengeneza timu, na hayo sio maneno tu ya jana. Tangu ligi inaanza alisema timu yetu ndio tunaenda kuitengeneza, lakini kutokana na yale matokeo ambayo walikuwa wakiyapata watu walikuwa wanasema bwana, hii timu tayari, hii timu iko kwenye form. Hii kwako wewe unaizungumzaje? Simba kweli bado inajitengeneza?
Mimi nafikiri kwanza lazima tuipe heshima na wapinzani wa Simba, Coastal Union. Unajua watu wengi wanaamini kwamba Simba imepata sare hivi. Yani kwamba kuna muda lazima umpe respect yule mpinzani wako ameonyesha uwezo. Useme tu kwamba Simba Simba, lakini lazima na umpe na sifa yule Coastal. Simba alikuwa vizuri mechi ya jana, kaongoza 2-0 mpaka mapumziko, si pale mpaka dakika 45 ameongoza 2-0. Lakini Coastal amereact, maanake unampongeza Coastal Union. Maanake Simba, ukizungumzia Simba na timu zote za ligi kuu zote ni timu ambazo unaona katika msimamo wa ligi ama katika ligi walipata pre-season, wengine hawajapata. Kwa mfano Azam FC ana kocha mpya sasa hivi naye bado anatengeneza timu, lakini lazima upate ushindi, upate matokeo. Simba Yanga ana mechi mbili hapa alikuwa anahangaika dhidi ya King Gold na dhidi ya KMC, mpaka mashabiki wakaanza kulalamika bana tushindi mengi nini, lakini ni ugumu wa ligi, maana yake lazima uipe heshima yule mpinzani wako. Nafikiri kwa hii ambayo umeniuliza, lazima kuna muda tuipe heshima Coastal Union. Simba bado nzuri, Yanga wazuri, lakini mimi siamini kwenye hilo. Ndio wanajenga timu, lakini bado mpaka sasa hivi unasifia ubora wa Coastal ambao jana umeonyesha, na ndio maana ameenda kumuonyesha madhaifu ya Simba kwa sehemu gani, na haya watampa picha Fadlu kabla ya mechi zijazo za ligi, na hasa mechi ya mtani wao ambao ni ya Yanga tarehe 19.
Hivi Simba, nataka tutoe tathmini yako kwako. Ukisema Simba tayari ina kikosi kipana kwa namna ambavyo squad mwalimu anaifanya, tunaweza tukasema Simba tayari ana kikosi kipana
Mimi naona Simba kikosi kipo cha kutosha, kipana. Kila namba ina wachezaji zaidi ya mmoja na wana perform. Kwa mfano katika eneo la beki, unaona kikosi kipana ambacho kipo, wana beki pale Shemalon na Mohamed Abdulrazak Hamza, lakini bado kuna mtu backup yake ambaye ni Chamou Karaboue. Maanake ni mtu ambaye bado ana useni kazi katika eneo la beki kule. Maanake ni watu ambao wana uwezo wakaingia na kafanya kazi kubwa sana. Mechi za kimataifa huku tumeona Chamou Karaboue, mwalimu anakuwa anamtumia kama plan B yake na amekuwa anafanikiwa. Ukija upande pembeni vile vile, unaona kina Valentin Noma ni nyota kutoka Burkina Faso, na kuna muda anapata call up ya timu ya taifa, lakini anapata nafasi ya kucheza mbele ya Shabalala. Manake unasifia ubora ambao amekuwa nao katikati pale. Yusuf Kagoma kwenye ubora wake akiwa mzima anamnyima nafasi Augustine Okejepha, anamnyima nafasi Fabrice Ngoma, ambao nikutajia hao wote wawili ni professional. Mmoja anatokea Congo, mwingine anatokea Nigeria. Tena alikuwa na kikosi cha kwanza katika timu ya Rivers ya Nigeria ambayo ilifika msimu uliopita katika hatua ya robo finali ya michuano ile ya kombe la shirikisho. Maanake ni kikosi ambacho kina upana huo, ina Mzamiru bado wapo. Juu pale unazungumzia kina Mawinga pembeni, kina Joshua Mutale, Kibu alianzia bench baadaye kacheza. Sasa hivi ana Mpanzu kaingia hapo, ataanza baadaye katika dirisha dogo. Lakini bado naona kuna uwepo wa nyota wengi akina Edwin Balua. Juu pale kuna Steven Mukwala. Huyu Mukwala ukienda katika timu ya taifa ya Uganda anaanza kikosi cha kwanza. Mechi za kirafiki tumeona hivi karibuni anaanza kikosi cha kwanza, lakini pale hapati nafasi, hapati namba. Bado namba mdogo Valentino Mashaka akuwepo jana, maana yake alikuwa na majukumu ya timu ya taifa katika mazoezi ya under 20. Ndio maana kule kuwepo na Lama Kilao walikuwa katika under 20. Maana yake ni kikosi kipana. Bado unaangalia katika maeneo ambayo unasifia Simba, Awesu Awesu anaingia baadaye. Kwa nafikiri kikosi kipana kipo, tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa unaona Saido Ntibazonkiza akianza yeye mpaka mwisho. Kocha akiangalia nyuma huku haoni mtu ambaye kuingia. Kwa nafikiri kikosi kipana wanacho, cha msingi tu Fadlu aongezee nguvu, timu ifanye vizuri na afuate maelekezo yake, timu itafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu Simba kikosi kipana kipo, ndio maana unaweza kuona mpaka sasa hivi nyota wengi wa professional ama nyota wengi wa kimataifa wanaanzia bench, wanakalishwa na wazawa.
kwa namna ambavyo Kamara alidaka jana kwenye mchezo ule, na ukilinganisha pia na michezo ambayo ilikuwa imechezwa nyuma huko, tunaweza tukasema udhaifu wake ni ule ambao tulikuwa tunauona jana wa kusogea sana mbele, pengine na watu wakazitumia nafasi hizo kwa madhaifu yake hayo.
Mimi nafikiri Kamara ni kipa mzuri. Kuna siku tu na kuna siku mbaya kazini. Na ndio jana imetokea siku mbaya kazini.
Ni mistake ambayo kaifanya na maana ikatokea, ndio maana akafungwa. Kipa bora msimu uliopita alikuwa ni Ley Matampi, lakini akafanya kosa katika goli la kwanza. Ni mistake kaifanya, ambayo katika binadamu lazima ufanye mistake kama hiyo. Hata ukija kwa upande wa wachezaji wakubwa kwa Ulaya, Messi kuna mechi inazidiwa mechi. Huyu Messi kuna mechi anakuwa hoi. Mpaka na kadi anapata. Hata Ronaldo, Cristiano kuna mechi anakuwa hoi kabisa. Kwa hiyo kuna siku mbaya kazini ambayo jana alikuwa nayo kwa upande wa Kamara, na ambayo hiyo hali itamkuta mpaka Diarra. Nilikumbusha kuna mechi moja ambayo Diarra alifungwa magoli ya kizembe na Mtibwa Sugar kupitia kwa Abdallah Seif Karie. Katokea mbele, Karie kamchungulia kamfunga. Uweze kusema kwamba ndio udhaifu wake, lakini mara nyingi amekuwa anafanya vizuri akiwa anatokea mbele na kuwahi mpira. Kwa hiyo ni siku mbaya kazini kwa upande wa Kamara, lakini all in all ni kipa mzuri ambaye nafikiri huwa inatokea. Kuna kipindi mechi inakukataa kabisa. Kuna baadhi ya mechi MVP katika ligi yetu hii sasa hivi Stephane Aziz Ki, kuna mechi inamkataa kabisa, unaona hii mechi imemkataa. Hata Clatous Chota Chama kuna mechi unaona imemkataa kabisa, inamkataa. Kwa hiyo kuna siku unakuwa na siku mbaya kazini na si kwamba wewe una ni, lakini kwangu mimi naona ni siku mbaya kazini kwake, lakini ni kipa mzuri.
SIMBAURANGA wanasema ligi ni ngumu, lakini nyota njema huonekana asubuhi.
Ni kweli, lakini bado ligi mbichi. Ndio kwanza Simba mechi yake ya 6 hii. Alama 13 sijui. 13 Simba. Lakini ukija kwa upande wa manake Simba ni mechi yake ya 5. Simba mechi ya 5 alama 13. Yanga amecheza mechi 4 mpaka sasa, ana alama 12. Kwa hiyo Simba mechi yake ya 5. Ametoka sare moja, manake amedondosha alama 2. Kwa hiyo kuna gap ya pointi 2 na yule bingwa ambaye alikuwa msimu uliopita ambaye ni Yanga, ambapo mechi 2 anaweza kuja kuzipata. Kama akipata ushindi mbele ya Yanga, maana atakuwa amefidia alama 2, labda kama akifungwa. Kwa hiyo bado ligi bado mbichi, ligi bado ni ngumu hii, ni mapema mno. Maana ligi ni kama mbio ndefu, ni kama marathon. Ndio maana nikasema mpaka bado ligi bado mbichi. Kitu kikubwa ni kwamba Simba mpaka sasa hivi mpaka utazungumzia nyota njema onekana asubuhi, kama tukienda mpaka mzunguko wa kwanza ukamalizika ule na mechi 5 za baadaye, ama katika raundi ya maanake hizi ligi kuu na timu 16. Kila timu inacheza michezo 15 raundi ya kwanza, raundi ya pili 15, jumla 30. Kwa hiyo inawezekana tukishuhudia raundi ya 20 zikisalia mechi 10 ndio pengine tukajua sasa hali halisi ipo vipi, yani viashiria vile unaweza kuviona. Kwa nafikiri bado mapema mno.
Huyu baridi sasa ndo linamfaa huyu baridi bwana, alikuwa hajalizoea, sasa hivi kashaanza kulizoea.
Manake ugumu wa mechi, kwamba ugumu wa ligi ni kwamba ili ligi iwe na utofauti, wapunguzane kwanza hao wakubwa watatu, Azam, Simba na Yanga. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe, washindi wa pale ndo mara nyingi ndo unaona kuna viashiria vya ubingwa. Kwa mfano Yanga msimu uliopita alipata alama 6 kwa mpinzani wake wa ubingwa ambaye ni Simba. Alama 3 alipata kwa Azam FC. Manake mechi ya kwanza alishinda na mechi ya pili akafungwa. Manake wamelingana pale, hajapoteza manake. Mbaya zaidi kama angetoka sare na angefungwa. Kwa hiyo hao ni washindani wake wa ubingwa. Sio kwa watatu pale. Amefanikiwa kuweza kuwabato ama kuwabiti wale wapinzani wake. Ndio maana Yanga akafanikiwa kupata ubingwa. Simba ameshindwa kupata nafasi hiyo, manake amepoteza alama 6 mbele ya mpinzani wake wa ubingwa ambaye ni Yanga. Alama 6 ni nyingi katika ligi. Sasa wakikutana wenyewe kwa wenyewe wale, mpaka sasa hivi hawajakutana. Tumeona mechi ya Azam na Simba wakutana, Simba akapata alama 3, kwa wamefanikiwa. Lakini bado mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba licha ya kutoka sare, kama akipoteza dhidi ya Yanga itakuwa ni mbaya. Lakini hizi sare za katika mechi za timu za mid table hizi nazo huwa ni mbaya. Maana zinakupunguzia alama zaidi. Inawezekana ukachukua alama nyingi kwa mkubwa mwenzako, lakini huku unapoteza alama na timu ndogo ama timu za mid table, unaweza kukosa ubingwa. Ilimtokea mwaka jana ama msimu uliopita katika ligi ya England ambaye ni Arsenal. Arsenal dhidi ya timu ambayo anashindana nao ubingwa Manchester City. Arsenal alifanikiwa, alipata alama 4. Alimfunga mechi ya kwanza, mechi ya pili akatoka naye sare. Lakini akaja kupoteza katika na timu za Aston Villa, maana yake nakumbuka mechi za mwishoni alifungwa na Aston Villa, Arsenal 2-0. Ndio akaenda kudondosha ubingwa. Baada ya Arsenal msimu uliopita alikosa ubingwa kwa tofauti ya alama 2 tu. Kwa hiyo kuna haja na hizi timu za mid table ufunge Sasa kwa Simba kwake imekuwa hasara kukosa alama mbili mbele ya Coastal, pengine angepata sare dhidi ya Azam ama Yanga, at least ukisema kweli hapa Simba ligi bado mbichi.
Kwa ligi bado. Naam, huyo alikuwa ni SIMBAURANGA amezungumza vyema baada ya mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kusimama kupisha michezo ya kufuzu AFCON ambapo Taifa Stars itaenda kukipiga dhidi ya DRC Congo. Ametoa tathmini yake na kusema kuwa ligi bado ni mbichi kwa michezo hii ambayo imechezwa. Safari bado ni ndefu sana kwa michezo yote kutamatika, kwa sababu hii ni ndo kwanza raundi ya kwanza, itaingia raundi ya pili. Kwa hiyo mpaka mwishoni mwishoni huko ndo wengine tutajua ni namna gani ambavyo ligi itakuwa. Basi cha kusini kuendelea kufuatilia kile ambacho kinapatikana hapa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini aliyekuwa anatupa picha ni Humphrey Cameroon. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.